Yatima. Anasema tusikuwe na sahau wale watu, hata kidogo yenye ulipata, hata boîte ya allumette yatima anaweza ikosa, mujane anaweza ikosa. Njo Mungu anatuonya se attention, wale watu ni watu wangu, ninawatazama na sensibilité kubwa, musiwasahau. Katika jamaa zetu kuna mayatima na wajane, ni vile tulisema me mara mingi wanateseka wakati pengine hata tuna na mwaweza kuwasaidia. Shetani ametuiba zamu, tuko katika usingizi, hatuwajali, tunawaza tu ni kawaida kuwaachilia vile. Leo Mungu anapima kokota masikio, anasema attention, mumezarau mayatima, mumesahau na wajane. Katika majamaa tuna watoto mayatima. Watoto hawa tunaweza hata kaa nao katika jamaa zetu, tukakuta kule kwenye wanakaa wako mu position mbaya. Mungu anatuonya tuwakokote kwetu. Mara mingi tunaogopa hata kupokea wale mayatima, tunasema hani watoto wako compliqué vitu gani? Me tukakumbuka kwenye Kristo alitutosha, kila mtu ko compliqué. Nature ya kila mtu, donc maandiko nasema ke kila mtu alipotea mkanjia yake, kila mtu ko compliqué mu vyake. C'est pourquoi Mungu alipotuunga sote katika msalaba, alituonya akasema tuvumiliane, akasema tolérez-vous mutuellement. Donc tuvumiliane, kila mtu kuna madhaifu yake. Sherti msalaba umetuunga, tuko obligé kujitolérer mutuellement. Seke hata wale wa mayatima tunaweza kuwaleta nyumbani mwetu kama tuko na mamoyens, tunawalea pamoja na watoto wetu. Hakika sababu macho ya Mungu na masikio ya Mungu iko tayari kuwasikiliza. Wakati ule yatima tami atakuwa naomba baraka kwa Mungu, zile baraka na wezi takufikia. Sababu Mungu ataona kuwa huyu iko na chunga yatima yangu, iko na chunga mujane wangu, mibaraka ya ule yatima, hakika Mungu atakupitizia vile. Akumbe ni baraka kubwa. Tunakuwa najipotezea mabaraka wakati tunababagua, tunabaogopa, bale bake kulu wajane, biko conflictuel, vitu gani? Akumbe haiko mapenzi ya Mungu. Mungu anatuita leo tuanze kuwaapprocher. Ikiwa kuna namna kuwasaidia, tuwasaidie. Ikiwa kuna namna hata ya kukaa nao wale ambao wamejishindwa kwa totalement, tuwakaribishe nyumbani mwetu. Mungu anatupromettre mibaraka. Hatutakosa chakula sababu yao, hatutakosa vya lazima sababu yao, hatutashindwa kuplanifia projet zetu sababu yao. Mungu anasema ni baba yao, ni mtetezi wao. Mashauri sasa, hata mbele ya kupita kwa mashauri hapa tulikuwa katika jamaa. Seke kila mtu atapima ne kuangalia katika jamaa yake. Yatima ni nani? Mjane katika jamaa hii ni nani? Tumsaidie namna gani? Hata katika jamii, akumbe tusikuwa nakula kiazi, yatima na ni voisin iko pale pembeni na tuangalie kama iko na chakula. Akumbe mjane na ni voisin iko pale pembeni, hatuangalie kama atalipata chakula. Kila mtu anafika kwake, kila mtu anajiokipe na vyake, se kipe ya yo ile ndio devise yetu si ba Kongole. Haiko kumbe Mungu hana ko kipe ya yo. Anasema tukue naangalia kumbe ule mjane mwenye anatuzunguka. Katika kanisa tulisema tuseme kanisa ni ensemble, donc ni ensemble ni nini? Ni umoja wa wote ambao wameamini Kristo. Sasa donc sisi ambao tumeamini Kristo, donc ni wajibu yetu kama katikati yetu kuna wajane, kuna mayatima, antuka ni devoir yetu. Mungu leo anatuita kuwatazama partir ya leo, sababu tumelala siku nyingi, tumeketi katika ignorance siku mingi. Sasa hii ilikuwa onyo kwetu, donc kutazama wale mayatima. Sasa Mungu vile anashauri na wale wajane, Mungu anaonya ye watu wote. Antuka Mungu ni Mungu wa maonyo, donc anaonyaka watu wa madegré zote. Ametuonya sisi ambao tumelala, tumesahau wale wajane, hatuone valeur yao. Me vile anaonya na wale wajane. Na maonyo haya yalipatikana katika Timotheo wa kwanza sura yake ya 5 mstari wake wa kwanza mstari wa 3 mpaka 16. Mi mwenyewe nitasoma na tuko napima kuanalyser polepole na nyie. Mungu anasema hivi: uwaheshimu wajane Walio wajane kweli kweli. Pour dire que kuko mjane na mjane, sababu hata Mungu ye mwenyewe analeta na macritères kwa ule mjane. Mjane mwenye angali na nguvu na sifati anaikala aseme esi Mungu amesema, aseme watutazame, watusaidie. Yatima mwenye angali na nguvu na sifati anapachika mikono na anangoa tu providence divine, na anangoa aseme basi Mungu ulisema watutazame na mimi ninaikala. Mungu analeta macritères, anasema lakini mjane akiwa ana watoto au wajukuu, na wajifunze kwanza kuyatenda yaliyo wajibu wao kwa jamaa zao wenyewe na kuwalipa wazazi wao, kwa kuwa hili la kubalika mbele za Mungu. Hapa Mungu iko naleta sasa maonyo kwa wajane na mayatima wenye bangali na kanguvu. Anaonesha ya kuwa wale mayatima basaidiane na mama abo ule mjane mwenye amebaki. 5. Basi yeye aliye mjane kweli kweli ameachwa peke yake, hiyo imemwekea Mungu, huyo amemwekea Mungu tumaini lake, naye hudumu katika maombi na sala mchana na usiku. Seke hapa mjane anayependeza Mungu ni yule ambaye kwanza amemwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake. Sasa Mungu anasema mjane huyu aweke tumaini lake ndani ya ule Mungu. Anasema adumu katika maombi mchana na usiku. Bali yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai. Seke hapa mjane, maonyo kwa jane, ukiwa mjane umeamini kwanza Kristo, Mungu anaomba mjane kuwa na mwenendo mzuri. Kupitia hata mwenendo wa mjane, jina la Bwana litukuzwe. Sababu wakati mjane anaanza jipeleka ovyo, jina la Bwana linatukanwa, na Mungu anasema aseme donge anamuona kama amekufa ingawa yu hai. Tulisema ya kuwa hao wajane na mayatima ni watu wa grande valeur machoni mwa Bwana. Lakini wakati mjane anapojipeleka ovyo, anadecevoir Mungu ambaye amejiproclamer kuwa Mungu wake na mtetezi wake. Mungu anakuwa un peu déçu. Anasema mjane huyu hajui ya kuwa ana mtetezi. Mjane huyu hajui ya kuwa ana baba. Njo Mungu iko juni wa rehema, yule mjane ambaye amejipeleka ovyo, Mungu kwa rehema yake anaweza kuwa tu namsaidia kidogo kidogo, me hata msaidia sana sa yule mjane mwenye iko natembea kulingana na mapenzi ya Mungu. 7. Mambo hayo pia uyaagize ili wasiwe na lawama. Hapa ilikuwa Paulo alikuwa anatuma Timotheo kwenda kuonya wale wajane na mayatima. Akasema, Timotheo, enda onya wajane na mayatima, jina la Bwana lisikuwe na laumiwa juu yao. Wawe watu kupitia hata mwenendo wao mzuri, jina la Bwana litukuzwe. Na yule Mungu ambaye amejiproclamer kuwa Mungu wao, amejiproclamer kuwa mtetezi wao, anajikuta fier kuwaona ke wako natembea kulingana na mapenzi yake. Wit. Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mubaya kuliko asiyeamini. Hapa Mungu anaonya wajane hata na mayatima ya kuwa wafanye kazi. Juu tulisema tuseme hata ule ujane katika kanisa unakubaliwa namna maandiko inasema kwanza 60. Vile njo maandiko inasema, vile njo Paulo aliagiza Timotheo kwenda kuonya wajane. Ule mwenye angali chini ya 60, Mungu yana sipozeke kameme angali na nguvu ya kufanya kazi, anaweza weza tu kupiganisha maisha. Me ule mwenye kameme amezeeka, nguvu imemwishia, Ni ule mwenye jamaa kabisa ina uwajibu ya kumprendre tellement en charge, kanisa ina uwajibu ya kumkamata en charge, hata na jamii kumsaidia. Lakini ule mwenye angali na nguvu, Timotheo anaonya wasifate wanakaa mara moja wakisema Mungu amesema watusaidie. Donge ndugu na dada katika Kristo watutazame, jamaa zetu zitutazame, hawatafata wanapachika mikono. Sababu anasema yeye asiyeshughulika na wa nyumbani mwake ameikana imani. Mjane ameachiwa na watoto. Olia atumikie watoto, yeye anaketi. Watoto wanalala njala. Mungu anasema mjane huyu ni mjane wa namna gani? Mwenye alisema mjane hata tumika ni nani? Ni onyo yenye Mungu analeta kwa wajane. Se wajane mjitie nguvu. Mjifunge mishipi viunoni namna tulisomaka siku ingine. Mufanye kazi, mukomalishe watoto, musibaachilie. Sababu anasema yule asiyeshughulika na wale watoto, Mungu anasema ni mubaya kuliko hata mtu asiyeamini. Mungu haseme ni msioamini, hapana. Maandiko tunakuwa ya comprendre mzuri. Ule mjane asiyetumikia wa mwake, ikiwa hata ameamini Kristo, yeye ni mwana wa Mungu. Lakini Mungu anasema ni mubaya hata kuliko wasioamini, sababu wasioamini hata wanashughulikia jamaa zao. 9. Mjane asiandikwe isipokuwa umri wake umepata miaka 60. Ile ni maagizo ya Paulo kwa Timotheo wakati aliendaka onya wajane. Akasema mjane asiandikwe. Seke hata katika kanisa la kwanza palikuwa na buku kwenye walikuwa na registre wajane. Ndio anasema Timotheo, kule kwenye mimi nakutuma usiende andika n'importe quel mjane. Enda andika wajane kweli wale wenyewe wamechoka, wenyewe wangali na nguvu, wako kameme na posibilite ya kupiganisha maisha hata na kukomalisha watoto. Ndio maana nasema aseme mjane asiandikwe isipokuwa umri wake umepata miaka 60. Donge kama hayakuwa na 60 ans asiandikwe. Naye amekuwa mke wa mume mmoja. Seke ni mjane, peut-être bwana alikufaka tana haya atteindre ile 60 ans. Akapiganisha maisha, ni mjane hakujipeleka ovyo, ni mjane akaenda tu kulingana na mapenzi ya Mungu. Maintenant, wakati anakuwa na 60 ans, Timotheo anasema sasa kanisa lianje kujisharge na ule mjane, jamaa yake imusaidie kusudi kanisa lisilemewe. Naye ameshuhudiwa kwa matendo mema. Donge mjane ni mtu mwenye kupitia hata matendo yake il faut vraiment sifa zinamrudilia ule Mungu wake, ule mtetezi wake, asiwe mtu wa kujikomporte ovyo. Ikiwa amelea watoto, ikiwa amekaribisha wageni, ikiwa amewaosha watakatifu miguu, hapa ni kazi. Donge hapa Mungu anaonesha ya kuwa mjane hatafata na ikala bila kutumika. Sababu mjane huyu anapaswa lea watoto wake, atawalea namna gani, atawakulisha namna gani bila kutumika? Seke pale Mungu tu anasema mjane, jitie moyo, jifunge tu mshipi kiunoni, tumikia watoto. Anaendelea, ikiwa amekaribisha wageni, mjane atakaribisha wageni nyumbani mwake namna gani kama hatumiki? Atawakulisha nini? Wageni wanakia mtazama, watalala kwake, watakula nini kama hakutumika? Seke mjane sherti afanye kazi. Ikiwa amewaosha watakatifu miguu, maana yake nini? Seke mjane kuoshana miguu, maandiko nasema sherti watakatifu tuoshane miguu. Kuosha miguu ya mwenzako wakati unanikuta katika erreur, usiende nitangaza, nifikie unionye pale na umeniosha miguu. Lakini ukakuwa kwanza kwenda nisambaza nje kunichafua pale na unioshe miguu, lakini nikaribie nioshe miguu unionye. Nikakuwa katika hitaji, wewe ndugu katika Kristo unisaidie pale utakuwa umeniosha miguu. Ndio anasema hata hawa wajane wameosha miguu ya watakatifu. Seke wajane Hata wanaweza kuonya wandugu wengine katika Kristo, wanaweza saidia hata vile wahitaji katika kundi. Katika kundi kunaweza kuwa mhitaji hata kuliko mjane. Seke mjane naye vile anaweza hata saidia yule mhitaji. Ikiwa amewasaidia wateswao, seke mjane anapasha saidia watu wanaoteseka. Atawasaidia namna gani kama hakutumika? Oro kazi ndio msingi wa maisha. Ikiwa amefuata kwa bidii kila tendo njema. Donc hapa ni macritère zenye Paulo iko napatia Timothée kwenda kuonya wajane. Donc iko naleta macritère. Mujane anapasha kuwa mtu wa comportement nzuri, anapasha kuwa mtu wa bidii, sherti atumike. Bali wajane walio vijana ukatae kuandika hao. Hii ni onyo. Paulo anaambia Timothée aseme kweli katika kanisa kunaweza kuwa wajane wengi, kuna vijana wenye wangali na nguvu ya kutumika. Anasema Timothée, wale usiwaandike, maana wakizidiwa na tamaa kinyume cha Kristo wataka kuolewa. Hapa donke Paulo anaonesha ke wajane wengi wajene au wanakuwaka na tendance hata ya kuacha watoto, yaneza baacha facilement, anaenda olewa fasi ingine. Ndio akasema seme Timothée, wale wajane wenye wangali wajene, wale usiwaandike katika buku la wajane, wangali hao na nguvu yote ya kutumikia watoto wao. Nao wana hukumu kwa kuwa wameiacha imani yao ya kwanza. Hapa Mungu anasema wale wajane wa jene, tena hapa tusikilizane mzuri, haiko erere mujane mwenye angali mujane kuolewa. Olie ya kwenda ovyo ni heri anaolewa mea, lakini aone encadrement ya watoto. Ikiwa ataolewa na iko naweza kuencadrer watoto, wala ikiwa bwana ambaye amemuoa ataitika kuketi na watoto wake, pale atakuwa amesaidia. Olie ya kudéshonore Mungu wake, ya kujitembeza ovyo. Paulo anasema omwe anaweza olewa, ingawa hapa anaandika sema ule mjane atakuwa ameiacha imani yake ya kwanza. Donge ule mjane anashindwa kuconcentrer na vie ya célibat, tamaa za mwili peut-être zimewaka sana. Njo Paulo anasema hapana, olia kujikondwire ovyo, omwe anaolewa mea, lakini asonje kwa encadrement ya watoto yake. 13. Tena pamoja na hayo hujifunza kuwa wavivu, wakizunguka zunguka nyumbani, wakizunguka zunguka nyumba kwa nyumba, wala si wavivu tu, lakini ni wachongezi na wadasisi, wakinena maneno yasiyowapasa. Hii ni onyo tena kwa wajane. Hapa Mungu tena anaendelea tu kusisitiza donge neno lake la kusema mujane asikuwe mvivu. Anasema mujane kwa namna mujane mwenye angali na nguvu, akipita nyumba kwa nyumba kuombaomba, atakuwa amedéshonore Mungu wake, sababu wenyewe watakuwa namuona sasa juu ni mama angali atana ka nguvu vraiment nashindwa ne kwenda lite hata na kwenda mukasoko na kuzisha kotomate nini njo na muzuia na kwenda hata kushamba angali na nguvu yote. Itakuwa kweli watu wanaweza kumsaidia, me watakuwa nasema tu maneno maneno nyuma yake, sababu wanamuona iko na nguvu, wataona peut-être anaogopa njo kutesa mwili wake. Ndiyo maana hapa Paulo anatuma Timothée vraiment kuonya wale donge wajane. Anasema wawe watu wasio wachonganishi. Wewe mujane ukiwa katika kundi, Mungu anakuonya usiwe mchonganishi, ujue kuchunga ulimi, uwe mtu mwenye iko réservé. Ile ni onyo kwa wajane. Sasa tutasoma pia Petro ya kwanza sura yake ya 5 mstari wa 6 mpaka 10. Petro ya kwanza sura yake Ya 5 mstari wake wa 6 mpaka 10.
Petro ya kwanza 5:6. Mjinyenyekeze basi chini ya mkono wa uweza wa Mungu, ili awatukuze ninyi kwa wakati wake. Wekeni masumbuko yenu yote juu yake, kwa maana yeye anawatunza ninyi. Muwe na kiasi na kuangalia adui yenu Shetani, kama simba ya kunguruma anazunguka zunguka akitafuta mtu wa kumeza. Nanyi mshindane naye katika imani yenu, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimilizwa kwa ndugu zenu walio katika dunia. Na Mungu wa neema yote, ambaye aliwaita ninyi kuingia katika utukufu wake wa milele katika Yesu Kristo, mkikwisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza ninyi na kuwasimamisha ninyi na kuwatia ninyi nguvu.
Amina. Mungu anaendelea donge kutia wajane moyo. Anasema wajane musife moyo, nyinyi munitegemee. Anasema déchargez-vous de tous vos soucis sur moi. Donc Mungu anasema wale wajane wadécharge donc mateso yao yote, kama ni problème gani, wale wako na faveur machoni mwa Mungu. Mungu anasema muje muniambie, tajisusie na nyie. Anasema tena, we mjane hauko peke yako ulimwenguni, hauko mjane peke yako, we yatima hauko yatima peke yako. Wajane ni wengi, mayatima ni wengi, na Mungu anasema hali hii itapita siku moja. Sie bote tuko na tumaini ya ulimwengu unaokuja, sie bote tuko na tumaini ya dunia mpya na mbingu mpya. Anasema hata mkiwa katika mateso, anasema ni mateso ya muda tu, mateso haya yatapita. Mujitie moyo, mufarijike, musilie en cas de problème. Nimekuwa Mungu wenu, nimekuwa baba yenu. Wakati mjana anakuwa na problème, Mungu anasema fika kwangu, ujidécharge kwangu, unielezee, mimi kama baba nitakusaidia. Haya ni maonyo kwa wajane na mayatima, wamtumainie Mungu, wafanye kazi, wawe na mwenendo mzuri. Mungu anasema yeye iko tayari kuwakombanye katika ujane wao, sababu amejiproklame Mungu wao, amejiproklame na mtetezi wao. Wajitoe kwa kazi ya Bwana. Katika maandiko kuna mjane kabisa mkongwe, ni Nabii Ana. Tutamwona katika Luka sura yake ya 2 mstari wa 36 mpaka 37.
Luka 2:36. Kulikuwa mmoja Ana, nabii mke, binti ya Fanueli wa kabila la Aseri. Alikuwa mzee sana, naye alikuwa na mume miaka 7 toka ubikira wake. Alikuwa mjane mwenye miaka karibu 84, hakuondoka kwa hekalu, lakini alitumikia Mungu kwa kufunga na kuomba usiku na mchana.
Amina. Huyu ni mjane, ni Nabii Ana. Ule Ana, kuangalia miaka yake, maandiko inasema alikuwa kama mjane zamani, na Mungu akaendelea kumpatia tu maisha mpaka akaenda fika 84. 84, mema maandiko inasema alikuwa anatumika katika hekalu. Donge alikuwa anafanya kazi za hekalu, alikuwa anatumikia Bwana. Na huyu Nabii Ana, yeye alionaka Yesu na macho. Wakati balika presente Yesu katika hekalu, Ana alikuwa niko katika hekalu, yeye hata alimgusa na mikono Ana huyu. Pour dire que wajane Mungu anawaita kumtumikia, watende matendo mema, wafanye kazi zao, me vile watumikie na Bwana. Anawaonya vile akisema waepuke uovu na uvivu. Hapa Timotheo ametuonya ya kutosha, waepuke uovu, waepuke na uvivu. Haya ni maonyo kwa wajane. Sasa recommandation maintenant kwetu sisi kama ndugu na dada tunayoishi na wale wajane. Recommandation ya kwanza, nasi vile kwanza, recommandation ya kwanza ni kuamini kwanza Kristo, sababu tumeitwa kuasiste, kuwatazama, kuwasaidia. Na Paulo alituonya ya kuwa matendo yetu mema yana valeur kubwa kisha kuamini Kristo.
Kisha kuamini Kristo, matendo yetu yana valere kubwa. Sababu gani? Sababu tumekuwa kwanza na fondation. Fondation ni ule Kristo. Seme Kristo, atuka wenjo Bwana na Mwokozi wa roho yangu. Haungalinitosha mbali, tu mimi ningalipotea. Wenjo Bwana na Mwokozi. Unaweka tumaini yako yote ndani ya Kristo. Sasa hapa katika Wakorinto wa kwanza sura yake ya 3, pale Paulo anaonya Wakristo wa Korinto namna ya kujenga juu ya ule msingi Kristo. Anasema wengine watajenga juu ya ule Kristo kwa fedha, bon, mimi naweza sema na français, wengine watajenga na or, wengine watajenga na diamant, wengine watajenga na argent, wengine watajenga na mapierre précieuse, maanake majiwe ya bei kali. Anasema sema na wengine watajenga na majani juu ya ile fondation. Ndio anasema siku ya mwisho kutakuwaka donge hukumu metena ya waamini. Hukumu ya waamini haiko ya kuwapeleka kumoto, hapana. Hukumu ya waamini sasa Mungu atakuwa anapima matendo yetu. Aseme ni kweli uliamini Kristo, ulifundishiwa na hivi, kwa nini haukutendesha? Ulipeleka hiki vibaya, ulinizaraulisha, hautapata matabishi. Seke wale watakaojenga vizuri juu ya ile fondation Kristo watapata taji nyingi. Na wale watakaodharau mafundisho, wale watakaotembea kulingana na mwili wao, kulingana na mapenzi yao, bila kulingana na mapenzi ya Bwana, watapoteza rekombase nyingi. Na maandiko inasema wataokolewa kama kwa moto, sababu kuingia katika ufalme wa mbinguni si kazi ya mwanadamu, ila tu ni kazi ya Mungu ameimaliza. Kazi ya mwanadamu yetu tunaweza taa kazi ni kuamini tu. Wakati unaamini tu, Mungu anakoshe kwako, aseme huyu ameweka tumaini yake ndani ya Kristo. Njoo anasema tusiwe watu wa ole ile siku ya mwisho tunatoka hovide na karekombase kamoja hatutakapata. Mungu atasema nilikufundisha hata kusaidia hawa wajane na mayatima. Nilikuambia ya kuwa regare yangu yote iko juu yao. Kwa nini haukuwasaidia? Wale watu wataokolewa tu kama kwa moto. Watakuwa wamepona moto wa milele, watakuwa wamepona hukumu ile ya milele, me watakuwa katika ufalme kama maskini. C'est pourquoi mwa ile royaume inayokuja ya Kristo mutakuwa matajiri na wamaskini, mutakuwa wa generaux na wakaporo. Donge mjo Kristo, Paulo alikuwa anaonya Wakristo wa Korinto katika ile ufalme tusiwake tu watu wa nyuma, watu wa chini. Juu ni ufalme ambao hauna mwisho. Seke tuko na entere kujenga juu ya ile fondation Kristo kusudi hata katika ule ufalme furaha yetu iwe ya zaidi, furaha hii izidishwe. Onyo ya pili kwetu sisi ambao tunaishi na mayatima na wajane katika majamaa. Hapa Paulo ametuonya, tumeonywa ya kuwa katika majamaa sisi ambao tuko na himwaye tupime kuwatazama, sababu tukitazama wale mayatima na wajane kanisa haitabeba tena charge kubwa. Lakini tukiwanyamaza kule katika familia zetu, kanisa itakuwa na kazi kubwa ya kubeba donc charge za wale wajane. Onyo ingine tu angadre wale waveve na wale mayatima bila kunungunika, sababu tumesema ya kuwa Mungu mibaraka yake inawafikia mingi sana kwao. Tukiwaangadre tutakuwa na beneficie vile kuzile benediction zao. Seke haiko perte de temps kuangadre, tuwaprendre a charge kama tuko na mamoye, tuwasaidie aka de nécessité. Sasa onyo ingine ya kipekee kwetu, namna Mungu amesema anabeba wale wajane na mayatima rohoni mwake, nasi vile tumepata somo antuka tangia leo Mungu nasi vile awe akitukumbusha kuwabeba nasi vile rohoni mwetu, tusiwe tukiwasahau tena kama nyakati za zamani, wakati ambao tulikuwa pengine na hatujafundishwa. Me Mungu anatuonya ya kuwa ni watu wake wa valere kubwa, tusiwe tukiwasahau, tuwabebe hata katika roho zetu. Ndiyo maana tulipima fikiria ya kuwa mara mingi wale wajane tunasahau hata ya kuwa tunashiriki nao katika mkutano. Tulifikiria tukiwa pengine hata na kitunga Kila dimanche kitunga kinakuwa nakuwa pale, ni kitunga tu cha wahitaji. Kama ulibarikiwa nyumbani, unasema tuka nami vile we Mungu alinibariki leo, hii kidogo mimi nipelekea wahitaji, unaleta unatia mkitunga. Kama ni nguo, unasema tuka hii nguo Roho Mtakatifu leo amesema nipelekea hata muhitaji, unatia mule. Kama ni savon, kama ni alimete, kama ni chuvi. Hakika wale wajane ambao wamechoka na mayatima ni watu wa tabu sana, ni watu wanahitaji usaidizi. Njoo tuliona kile kitunga kikakuwa katika kanisa, pale kanisa na itaweza vile kuhudumia wajane na mayatima kulingana na recommendation za Mungu. Sasa tunaenda sasa kwa conseil maintenant, ile ilikuwa donge sasa, ilikuwa donge recommandation kwetu sisi ambao tunaishi na wajane, kila mtu awachukue ndani ya roho yake, katika familia, katika societe na katika kanisa. Maintenant sasa conseil gani sasa Mungu anatupatia sisi ambao hatujakuwa wajane? Sababu ujane, upende usipopenda, nipende nisipopenda, siku ni moja tu nitakuwa mjane, siku ni moja tu utakuwa mjane, siku ni moja tu nitakuwa yatima, siku ni moja utakuwa yatima. Maintenant Mungu anatuonya nini? Mchungaji atatusomea Mezali sura ya 6 mstari wa 6.
Mezali 6:6. Kwenda kwa siafu, wewe mvivu, fikiri njia zake na pata hekima.
Asante. Siafu ni kakidudu kadogo. Hapa Mezali ya Salomona alituonya sisi ambao tungali na kanguvu kidogo. Anasema mwende kwa siafu, sababu kashuka na ile Mezali sisi. Anasema siafu azo zinajua wakati wa mvua, zinajua na wakati wa jua, zinajua ziseme wakati wa jua ndio wakati wa kuamase chakula ndani ya grenier, donc ndani ya depo. Wakati wa jua siafu zinatumika sana, zikiweka chakula ndani ya depo. Zinajua ya kuwa siku ni moja mvua utakuja, zitakuwa na ziko na chakula ya reserve. Na hapa Mungu anatuonya, nisingoje nianje kuwa mjane ambaye amechoka kusudi nitafute tumika. Mungu anatuonya ya kuwa tutumike na tungali na nguvu, tutayarishe ule ujane na tungali wawili katika couple, zile couple ambazo zingali na neema ya kukua wawili. Mungu leo anatuonya aseme, akumbe ni wakati wa kutumika, ni wakati ya kutayarishiana ujane. Ikiwa ni mama ataanja lala, baba sibaki katika kufadhaika, katika kuhangaika sababu mama hakumsaidia kutayarisha ujane. Ikiwa ni baba ataanja lala, mama vile asibaki kuhangaika sababu baba hakumsaidia kutayarisha ujane. Seki hapa ni onyo yenye Mungu anatupatia. Anasema sababu ujane, uyatima ni kitu tupende tusipopenda, siku ni moja utafika. Akumbe ni ya maana sana kuanza kuutayarisha na tungali na nguvu. Shetani ametuiba zamu. Mara mingi tumekuwa watu wa kuvivre le présent. Tunaishi présent, sio kama nitasema présent na Kiswahili no. Tunaishi manake kwa leo. Ikiwa par exemple nimepata namna $20, ilifo yote nifate nimalize yote leo, sitakumbuka kesho kama nitakula nini, sitakumbuka kama watoto wataenda shuleni kesho. Hapa ni education yenye Mungu anatupatia, aseme muishi kama zile siafu, muishi mkiwa uangalifu. Akumbe katika mapato yote tunayopata tuwe tukikumbuka, tuseme siku moja tutachoka, sote tutakuwa wazee, hata nguvu ya kutumika tutashindwa, sote tutakuwa wajane. Ikiwa tulitayarisha ule ujane vizuri, hatutanungunikia ndugu zetu na dada zetu katika Kristo sana, Na kanisa haitabeba charge kubwa, sababu tutakuwa wajane wenyewe wanaweza tenda kazi, wanaweza saidia wengine, wanaweza participer ku kazi ya Bwana na jina la Bwana litatukuzwa. Seke sherti wakati tungali na kanguvu, tukumbuke akumbe hima projet d'avenir yenye inaweza tusaidia. Siku tutakuwa wajane, wala siku tutakuwa kabisa wazee wakongwe na hatuna tena la kufanya. Akumbe na tukue na kwenye tunaweza gusa, tukue na kenye kanaweza kutusaidia. Antuka ile tena ni onyo yenye Mungu mimi alinifunza sana, msee, akumbe unatufunza tuwe waangalifu, tusiwe watu wa kuvivre tu present, tuishi na tunajua ya kwa siku moja ujane unaweza fika, siku moja tunaweza kuwa wakongwe. Hii ndilo neno ambalo na shauri ambalo Mungu alitubebesha sote katika asubuhi ya leo. Kila mmoja wetu ataenda akifikiria juu ya somo ambalo tumesoma. Ni somo ndefu, lakini ina baraka nyingi, ina vile onyo nyingi. Tena ninakuta inakuwa tena hata ya muhimu sana hata kwa watu wale ambao wangali na nguvu. Mungu anatuinterpele kutayarisha ule ujane. Leo tulisema ya kuwa tunakumbuka wale wajane wetu, kuona namna ya kuwasaidia wale ambao mapasta wetu wamelala, wale ambao wamepumzika, hasa wale wajane. Leo ni siku ya kuona namna hata ya kuwasaidia, kwa sababu tumewasahau, tumesahau ya kuwa hawana watoto, donge hatuwakumbuki hata tena katika akili zetu. Ndio maana hata nyuma kidogo kila mtu atapima ona namna ya kuwasaidia kulingana na namna Roho atakuongoza. Kuna wengi walifika hawajui namna leo tutasimulia juu ya wajane ama tutawasaidia. Kutakuwa buku, unaweza leta ahadi tu inaandikwa, like lazima ni kutimiza ile ahadi. Antuka vraiment namna Mungu ametuonya leo hawa wajane na mayatima, Roho Mtakatifu atuwezeshe kuwabeba rohoni mwetu. Tuombe. Baba, tena katika jina la Yesu, sisi ni mbele yako, tunasema asante kwa onyo ambao umetupatia asubuhi hii. Baba, utusamehe kwa kuwa hakika tumewadharau wale mayatima na wajane, hatuwakumbuki hata katika akili zetu. Lakini leo Bwana umetukumbusha, umetuonya, unasema ni watu wa maana sana machoni mwako. Unasema vraiment unawabeba sana rohoni mwako. Unasema nasi vile sherti tuwabebe rohoni mwetu. Baba, tuwezeshe kuwabeba, tuwezeshe kuwakumbuka kila mara tunapobarikiwa, sababu unasema kupitia wao tutabarikiwa zaidi na zaidi. Haiko perte de temps kujisharge nao, unasema ni kujikokotea mibaraka. Endelea Bwana Yesu kufunza roho zetu, endelea kuzituliza, endelea kuziweka katika sabato yako. Tunakuomba haya Baba kupitia jina la Bwana na mkombozi wetu Yesu Kristo. Amen. Asante.